Samal Online TV, Zanzibar twende kazi, habari, elimu, burudani, tuko shambani na banda kila siku. Asubuhi mapema, jua linachomoza, mkulima kazini, jasho linaongea, mifugo mizuri, malisho yamekamilika, tunakuletea siri za mafanikio. Kipindi cha kilimo na ufugaji, Samal Online TV.
Habari mtazamaji wa Samal Online TV, karibu tena. Kipindi hewani ni kilimo na ufugaji, na leo tuko Fukuchani ambapo shughuli za ufugaji wa kasa zinafanyika. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Mtangazaji wako ni mimi Salma Ibrahim, na hapa tuko na Bwana Haji Silima ambaye anajishughulisha na hizi shughuli za ufugaji wa kasa. Habari yako?
Nzuri ya wewe tu.
Salama pia. Unaweza kutuelezea kwa ufupi unaanzaje hizi shughuli za ufugaji wa kasa?
Kwa majina naitwa Haji Silima Avuai, natokea shehia ya Fukuchani, wilaya Kaskazini A hapa Unguja. Mimi najishughulisha na ufugaji wa viumbe vya baharini. Kwa mfano kwa hapa nafuga kasa. Kasa hawa nimeanzia mwaka 2006 kuliangalia hili bwawa langu kwamba lina changamoto gani kwa ufugaji wa viumbe hawa. Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu kwamba nimeweza kuwafuga vizuri na watalii wanakuja kwenye bwawa langu. Hawa kasa kuna njia mbili ambazo tunawapata hapa. Njia ya kwanza tunatumia wavuvi ambapo wanawakamata kule baharini wanatuletea hapa kwa ajili ya kuwanunua. Na njia nyingine ya pili tunachukua kwa kupata mayai. Tunachukua mayai yale tunayahifadhi kwenye mabeseni kwa muda wa miezi 2.5, tayari watoto wanatoka, tunaendeleza kuwafuga. Na hapa tunawahifadhi wakifikiria umri wa miaka 18 au 20, tunamwachia tena baharini kwa ajili ya kwenda kutaga. Kasa wakati unaingia wa kufuga hapa kwenye bwawa letu, ukiingia ndani kama wana njaa wanakung'ata kidogo, na ukiwa una chakula unawalisha inakuwa hawana shida. Natural pond ambayo ina connect maji ya bahari. Baharini yakijaa kule pwani na hapa yanajaa, na umbali wake unachukua kama kilomita 1.5, yanapita chini ya ardhi. Ndio yanafika hapa. Yani yanachukua masaa 5 yapo, masaa 5 yanatoka. Elimu ipo tumeipata kwenye idara ya uvuvi na mpaka sasa tunaendelea nao, tunashukuru Mungu. Kasa anataga mayai. Ikifikiria kipindi chake anatafuta ufukwe ulipo, anaenda kufukua na anaweka mayai yake. Na mayai yake anachukua muda wa miezi 2.5.
Ni chakula gani ambacho kasa huwa anatumia kula?
Kasa anakula chakula kingi tu, lakini kwa sisi hapa kuna chakula cha aina tatu tunachomlisha. Kuna majani yale ya baharini ndio tunamlisha, kuna majani ya mpapai na kuna msitu fulani unaitwa mkokwa kutoka kwenye shamba, huo ndo tunamlisha. Faida tulizozipata ni kwanza ni ajira kwa sisi. Kuna watu tumewaajiri hapa na pia kuna watalii wanakuja, kwa hiyo tunajipatia kipato chetu si haba.
Ni changamoto zipi ambazo umezipitia?
Changamoto kubwa tunazozipitia, hawa ni viumbe, sometimes wanakuwa wanaumwa, inabidi unamtafuta dokta anakuja kuwatibu. Sisi wenyewe tunaangalia mazingira yakiwa machafu kidogo tunasafisha ili kuwaweka vizuri.
Unazitatua vipi changamoto hizi?
Changamoto hizi nazitatua kwa kupitia njia za wataalamu, kupitia kwa serikali yenyewe kutoka idara ya uvuvi kule kuna wataalamu tunawachukua, wanakuja hapa wanatuangalizia mazingira na yanakaa vizuri.
Ni upi wito wako kwa jamii na serikali au ombi?
Ombi langu kwa jamii na serikali, kwanza kuhusu jamii. Jamii wakati wanatumia bahari wasiwadhuru hawa wadudu, tuwahifadhi vizuri. Na kwa serikali isisitize mkazo mkubwa zaidi kupitia ambaye yule atakayekuwa anakula kasa ama kumuumiza, waweke sheria zilizokuwa nzuri zinazofaa.
Tunajivunia Zanzibar, tunakuwa, tunazalisha, tunaijenga kesho.
Mtazamaji wa Samal Online TV, natumai umejifunza mengi kupitia ufugaji huu wa kasa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salma Ibrahim, bila kusahau timu nzima ya Samal Online TV. Asanteni na kwaherini.
Ewe mfanya biashara, ewe mkulima, ewe mfugaji, nawe unatamani kufikiwa na chaneli yetu ya Samal Online TV, tumekupa nafasi na fursa. Tupigie simu kwa ambazo zinazopita hapo chini au tutumie ujumbe mfupi wa WhatsApp, nasi bila ya hiana tutakufikia. Samal Online TV, tuko pamoja nawe.